Letu mada yetu ya hii leo kuhusiana na kama umri wa kufanya maamuzi ya ngono unapaswa kushukishwa. Rashid Abdalla yuko tayari na zile jumbe ambazo zimetumwa kwenye nambari yetu ya arafa 22422. Rashid.
Naam, shukrani sana Mashirima. Zingine sitazisoma, nyingine nitazisoma. Kuna moja
Natamani sana nijue huo ujumbe ni upi ambao umekufanya hata huwezi kuendelea kusoma.
Moja anasema kuna ubaya na uzuri kwa kuteremsha miaka ya concert. Hao panelists wanasemaje juu ya yule mvulana wa miaka 16 ambaye alipata triplets na msichana wa miaka 14? Wapunguze tu iwe miaka 16, lakini mafunzo yapewe shuleni vizuri, ili uzuri watu waweze kujua kucheleweshwa kwa kufanya tendo la ngono ni upi na ubaya wake ni upi. Ni Mark Owor Ayuka kutoka Kisumu. Mwingine hapa anasema ukweli ni kwamba wakati tohara ilikuwa halali, sheria ilisema mwanamume asijaribu kuvua nguo za msichana. Sex is a behavioral and someone feels so long as hormones are released to the bloodstream. Women are not exceptional of that habit. Rafael Cherutoi kutoka Kipsaramain huko Baringo anasema mimi nimependa sana huyo msichana ako na studio, na kama kielelezo cha jamii atuambie yeye ilikuwa umri gani. Haya, mimi niko na miaka 26, nilikuwa mfanyikazi kwa mtu fulani na mtoto wa kiume miaka 17 akanivamia kwa bafu, lakini nilikuwa na bahati kwa sababu niliweza kumshinda nguvu. Anasema kwa kweli kwa wanaume na wanawake ipo shida. Anasema yule ambaye alileta hii mada lazima ahakikishe kwamba watoto wanapewa elimu kwanza. If you educate them they'll decide kama ni 14, 16, it's 10 ama it's 22. What they need is sex education more than the age limit, ndivyo anavyosema. Mmoja anasema watoto wapewe elimu. Alafu mmoja anasema kuna wasichana wana miaka 14, Mashirima anasema, lakini wanayojua yanashinda hata miaka 30. Hapo tumlaumu nani? Tulaumu wenye miaka ama tulaumu jamii na familia? Anasema mwalimu aeleze hilo. Anasema kwamba kuna wengine wana 14 lakini wao 30 wanaoyafanya wewe mwenyewe pia hujui kama yapo katika dunia hii ya mapenzi ama hakuna. Anasema pia walimu, wazazi na jamii wawe mstari wa mbele. Maoni kweli ni mengi, nimeyakagua kagua tu, maanake mengine sisemi kitu, lakini tutafuatia hiyo mada baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini wengine wanakubaliana, wengine wanapinga, lakini wengi wanasisitiza kwamba iwe elimu muhimu kuliko kuweza kutoa miaka. Na baadhi pia wanasema kama vielelezo vya jamii, baadhi wanaowafahamu waeleze wao ilikuwaje, ili iweze kuwatia moyo wale wanaotizama na wajipange.